Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundwe Moses amesema Tanzania inahitaji zaidi ya wataalamu 10,000 wa TEHAMA kila mwaka ili kukabiliana na changamoto ya uhalifu mtandaoni, hususan unaotumia akili unde. Ameeleza hayo wakati wa kufunga mafunzo ya siku 5 kwa wataalamu 33 wa TEHAMA kutoka taasisi za umma na binafsi nchini kuhusu masuala ya uhalifu mtandaoni.
Uchumi wa kidijitali nadhani wote tunafahamu ni uchumi wa watu. Kwa hiyo idadi ya watu na yenyewe inaongeza uchumi wa kidijitali uko vipi. Kwa hiyo tunahitaji na sisi kuwa na wataalamu wengi wawepo mpaka katika wilaya, tarafa, kila sehemu. Waweze kuwafundisha Watanzania waweze kujilinda wenyewe, kwa sababu ulinzi wa mtu unaanzia kwa mtu mwenyewe, alafu wanakuja wataalamu wengine kuja kuongezea ulinzi wa namna hiyo.
Naye Katibu Mkuu wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. Godwill Wanga amesema kama sekta binafsi ina uhitaji mkubwa wa wataalamu wa masuala ya TEHAMA wa uhalifu mtandaoni ili kulinda fedha za wafanyabiashara.
Sekta binafsi ni wadau muhimu sana ambao wanaitumia. Kwa hiyo tuna sasa hivi mafunzo haya yalikuwa ni kutujengea uwezo, na kwa ujumla ni kwamba tulikuwa tunajengewa uwezo kujua kwamba ni vitu gani hasa vinavyotakiwa katika kuhakikisha mifumo yetu inakuwa salama, lakini utaratibu uliopo ni kwamba tutafanya utaratibu sasa wa kuwafundisha watu wa sekta binafsi na pia watu wa sekta ya umma ambao kwa namna moja au nyingine wanatumia mifumo kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mifumo iko salama na uchumi wa kidigiti kweli unajengwa katika hiyo mifumo ambayo ni salama.
Baadhi ya wataalamu wa masuala ya TEHAMA na masuala ya usalama mtandaoni wanaamini kuwa mafunzo waliyoyapata yamefungua ukurasa mpya katika utendaji wa wakazi, huku wakiomba serikali kuona umuhimu wa kufanya mafunzo hayo kuwa endelevu ili kujenga uelewa kwa wataalamu wengi zaidi nchini.
Haya mafunzo ni ya msingi sana na yanaongeza zaidi ujuzi. Kwa hiyo tutafute kila namna ya kuongeza nafasi za watu kwenda kujifunza vitu kama hivi, hasa katika jeshi letu la polisi. Binafsi naona kama polisi wanafanya vizuri kwa upande wao, lakini wakipata haya mafunzo watakuwa na urahisi zaidi katika kufuatilia haya matukio, lakini pia makampuni ya simu na benki ambazo ndo zinahusika zaidi kwenye zinahusisha zaidi watu kwa undani zaidi, finances zao, utambulisho wao.
Kwenye vifaa ama tools ambazo tuko tunatumia na mbinu za kuweza kufanya uchunguzi na ugunduzi wa haya matukio, nani amehusika na mtandao mzima. So tumeona wenzetu wanaweza kutumia tunaweza kusema integration of tools. Wanatumia tools zaidi ya moja kupata majibu. Unakuta ni investigation moja, lakini wanahusisha vifaa ama mifumo tofauti tofauti mpaka wanapokuja kupata ule mtandao mzima wa hili tukio lilikuwaje. Na tunaweza kuona kwamba matukio yanatokea siku hizi, mfano kama zamani kitu kikitokea labda Marekani kinachukua miaka 10 au miaka 3 mpaka kuja kutokea Tanzania, ila sasa hivi inawezekana tukio likatokea kwa ukubwa hapa Tanzania sawa sawa na Marekani. So kupitia training hii tunaweza kuona ama tunaweza tukajumuisha ule uelewa wetu na mafunzo tuliopata ambayo tunaweza kusaidia sasa kupambana na uhalifu kwa level ya dunia ya sasa.
Mafunzo hayo yameratibiwa na Tume ya TEHAMA kwa ufadhili wa taasisi ya uhalifu mtandaoni ya nchini Korea Kusini, KISA.